وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, baada ya kumaliza risala ile ambayo tulikuwa tunaidarsisha inayosema al-ikhlasu haqiqatuhu ahmiyatuhu thamaratuhu wasailu iktisabihi. Baada ya kumaliza risala hiyo, leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tutaianza risala inayosema sifatu ibadi rrahman, sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Hii ni risala au kitabu ambacho alichokuwa amekiandika Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allahu taala ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi. Ni kitabu ambacho amekiandika shekhe huyo anaitwa Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin, ni mtoto wa Shekhe Abdul Muhsin ambaye wote hao wako katika mji wa Madina. Wote ni katika maulama wakubwa ambao wako katika nchi ya Saudia katika mji wa Madina. Kwa hiyo risala hii tunaianza leo biidhnillahi tabaraka wa taala inayosema sifatu ibadir rahman, sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Tunaanza na utangulizi ambao alikuweka. Ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallahu, amma ba'd. Ama baada ya utangulizi huo, fa inna maqama al-ubudiyyati lillahi, kwa hakika nafasi na sehemu na kisimamo cha kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, maqamun adhim, ni sehemu ambayo ilikuwa tukufu na kisimamo ambacho kwa kitukufu sana. Bal huwa ashrafu almaqamati, bali ni katika sehemu ambayo ilikuwa tukufu zaidi, au ni katika kisimamo ambacho kwa kitukufu zaidi katika vile visimamo au katika ile sehemu, alati, sehemu ambayo au sehemu ambazo imtadaha Allahu azza wa jalla biha anbiyaahu, amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sehemu hizo wale manabii wake kwa kule kushikamana nazo sehemu hizo, wa auliyaahu, na akawasifu wale vipenzi vyake, wa adhafa ahlaha, na akawaegemeza wale watu wa sehemu hizo ambazo za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, linafsihi, kwa ile nafsi yake, akaegemeza kwa nafsi yake, fi ayatin adida, katika aya nyingi sana, tashrifan lahum, kama vile alivyosema wa ibadur rahman, akawaegemeza watu wake kwa nafsi yake, kwa maana waja wa Allah mwingi wa rehma. Na katika sehemu nyinginezo, fi ayatin adida, katika aya nyingi sana, tashrifan lahum, hali ya kuwatukuza hao waja wake, au hali ya kuonyesha kwamba kuna utukufu kwa wao, wa ta'liyatan limaqamihim, na kuinyanyua ile nafasi yao. Waqad dhakara Allahu azza wa jalla, na kwa hakika Allah azza wa jalla ametaja li ahli hadha almaqam, kwa ajili ya watu wa sehemu hii asharifu ilikuwa tukufu, awsafan adidatan, ametaja sifa ambazo zilikuwa nyingi sana, wasimatin mubaraka, na alama zenye baraka, fi nususin kathiratin, katika dalili nyingi sana au katika aya nyingi sana au katika maelezo ambayo alikuwa ameyaleta Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na katika hadithi al-Qudsi. Liyajtahida almuslim, ili muislamu ajitahidi fi ittisafi biha, katika jambo la kushikamana na sifa hizo na katika jambo la kusifikana na sifa hizo, wal amalu bimuqtadaha, na kufanyia kazi yale ambayo yanahukumiwa na sifa hizo. Liyanala almaqam arrafi', ili aipate ile sehemu ambayo ilikuwa tukufu, wa sharafa alkabir, na apate utukufu uliokuwa mkubwa, inda rabbil alamin, mbele ya Mola wa viumbe vyote. Wa min abrazi almawadhi', na katika sehemu ambayo ilikuwa iko wazi zaidi katika zile sehemu allati ambazo dhakara Allahu fiha, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani yake, awsafa ibadihi almu'minin, sifa za waja wake walikuwa waumini, fi siyaqin wahid, katika mtiririko mmoja. Ma jaa fi khawatimi sura al-Furqan, ni Yale ambayo yalikuwa yamekuja katika mwishoni mwishoni mwa Suratul Furqan, yale ambayo yalikuja mwishoni mwishoni mwa Suratul Furqan, haithu dhakara thamaniyata awsaf, pale ambapo alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala sifa nane. Badaaha biqaulihi azza wa jalla, amezianza sifa hizo Allah azza wa jalla kuzitaja biqaulihi, kwa kauli yake azza wa jalla, wa ibadu rrahmani, na waja wa Allah mwingi wa rehma, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, ni wale ambao wenye kutembea juu ya mgongo wa ardhi kwa upole. Wa fi hadha, na katika haya au katika kauli hii, dalalatun, kuna dalili ala adhimi ikhtisasihim, juu ya utukufu wa kule kuhusishwa kwao, bima dalla alayhi hadha alismi, kwa yale ambayo yenye kujulisha juu yake jina hili, min maani rahma, katika zile maana za rehma. Fabirahmatihi, basi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, hadahum liliman, amewaongoza wao katika jambo la imani. Warabbahum ala ta'ati rrahman, na akawalea Allah subhanahu wa ta'ala waja wake hao ala ta'ati rrahman, juu ya utiifu wa kumtii yeye Allah mwingi wa rehma. Wa husni taqarrubi ilayhi, na uzuri wa kujikurubisha kwake yeye azza wa jalla, Allah mtukufu aliyekuwa juu na mwenye kushinda. Thumma addada sifatihim kulla sifatin mabdu'atin biqawlihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akazihesabu zile sifa zao, kulla sifatin, kila sifa, mabdu'atin, kwa kuanziwa sifa hiyo, biqaulihi, kwa kauli yake, walladhina, kwa tamko walladhina, na wale ambao. Wa khatama Allahu azza wa jalla, na kahitimisha Allah azza wa jalla hadha siyaqul karim, hadha siyaq alkarim, Allah kahitimisha mtiririko huu ambao ulikuwa mtukufu, bidhikri ma a'addahu lahum, kwa kutaja yale ambayo Allah alikuwa amewaandalia waja wake hao, min thawabin adhim, kutokana na thawabu zilizokuwa kubwa, wa ajrin jazil, na ujira uliokuwa mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa za waja wake ambao walikuwa anawataka waja wake wawe na sifa hizo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa za waja wake ambao yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawaridhia, anawapenda, na kwamba kila mja wake akataka kwamba ajipambe na sifa hizo, na yoyote ambaye atakayejipamba na sifa hizo akawa nazo sifa hizo, Allah baada ya kuzitaja sifa hizo kama atakavyokuja kuona, akaeka yale ambayo watakayoyapata akayaelezea na akaweka wazi kwamba amewaandalia waja wake au kila mja ambaye mwenye sifa hizo amewaandalia malipo ambayo yalikuwa makubwa na ujira ambao ulikuwa mkubwa. Wajadirun bikulli muslim, listahikialo au lenye kustahiki na litakiwalo na jambo ambalo linastahiki kwa kila Muislamu, yasaa fi najati nafsihi, kufanya bidii katika kuiokoa nafsi yake, wa saadatiha, na kufanya bidii kuhakikisha kwamba nafsi yake anaiweka katika utukufu wake na katika ubora wake, an yataamala sifati ibadi rahman, kwa kule kuzingatia zile sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma, kuzingatia zile sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma, allati, ambazo sifa hizo waradat fi hadha siyaqi almubarak, ambazo zimekuja katika mtiririko huu ambao wenye baraka. Fayarifaha, akazifahamu muislamu huyo, maarifatan jayyidatan, ufahamu ambao ulikuwa mzuri. Thumma yasaa baada dhalika, kisha akafanya bidii baada hapo, fi tahqiqiha, katika kuthibitisha sifa hizo, ala akmali wajhi, katika njia ambayo ilikuwa kamilifu zaidi. Kwa maana akafanya bidii kwamba kujipamba na sifa hizo na kuhakikisha kwamba yeye anasifikana na sifa hizo, ili awe ni katika waja wa Allah mwingi wa rehma na ayapate yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameandalia waja wake hao ambao amewasifu kwa sifa hizo. Kwa hiyo huu ni utangulizi wa kitabu hicho, Sifatu Ibadur Rahman, sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Naktafi bihadha alqadri, tutafika hapo katika utangulizi huo biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika darasa itakayokuja tutakuja kuanza asifatul ula, sifa ya mwanzo tutakuja kuanza, tutakuja kuangalia sifa hiyo ya mwanzo na yale ambayo shekhe alikuwa ameelezea katika sifa hiyo ya mwanzo za miongoni mwa sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.